Ya ulimwengu, akanitoa kiu ya vitu vyote, nikasikia vitu vyote viko kama mavi. Naanza ona kila kitu kiko mavi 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 kwangu, naona vitu vyote havina vya samani, naona kumwabudu Mungu tu njo ya lazima. Kama siyamwabudu Mungu, kama siyaomba, kama siyasoma hii kitabu, njo furaha yangu, njo amani yangu, njo kila kitu changu. Mtoto wetu huku nalilia nini magharibi ya leo? Vitu vyote ni ubatili. Leo gari niko naitia ku parking, naweza fanya hata juma mzima siiguse na iko pale. Juma mbili kama niko hapa siiguse, niko naona saa vile haiko, sina navyo shida tena. Hapo niko nataka kusema ni juu ni vitu vya bure, ni vitu vya bure. Watu wengine biko wanataka kuuana juu ya magari, bengine banamkosa Mungu juu ya gari, juu ya manyumba, juu ya kuvala, banakubali, banapenda ulimwengu kumuzidia Mungu. Tunapenda materiere kumuzidia Mungu. Vyote ni ubatili, vyote ni ubatili, ni ubatili. Dada, ukifika tu hapa barabara bakikugonga kidogo tu natia mutrashe. Gari ngapi tulishauza zenye ziko zinagongewa, tunatupa, tunatia mutrashe tena tunauza zingine. Tunafanya maksida na magari zinabomoka, tunauza zingine. Nikakia kuona kumbe vyote ni vya bure. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mupende Mungu. Hakuna kitu kingine kia lazima hapa. Ndio maana nilisema mbele, nilianza, hapana kufa mupagani, hapana kukubali kufa mupagani. Kufa na Yesu, kufa na Yesu, kufa na Yesu. Mungu awabariki sana, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Twende katika somo yetu, twende katika tuliishia kutano jana, tuliishia kutano jana. Mvula inaanza nyesha, mvula inaanza nyesha. Tuliishia kutano jana. Sijui kanilitia ile pene. Natia wiki yangu tena wapi bandugu yangu we? Tulishia kutano watoto yetu. Tunataka enda kusema amri ya sita ya shetani. Tunaenda kusema amri sita za shetani. Amri sita za shetani ni nini? Amri ya sita ni shetani anakatala. Shetani alituma batu yake mapepo, anatupa mapepo iweze kufanya nini? Kukataza Wakristo basiweze kuhubiri neno la Mungu. Ile ni amri ya sita ya shetani. Amri ya sita ya shetani, shetani anatuma maajenti wake, anatuma mapepo kwetu tusiweze kuhubiri neno la Mungu. Anatuma mapepo yake tusiweze kushuhudia ukuu wa Mungu. Leo ukienda mu makanisa leo, ukiingia mu makanisa leo, wakati mtumishi wa Mungu iko pale mbele anasema sai ni wakati wa ushuhuda. Saa hii ni wakati wa ushuhuda. Unakia kuona batu bengi bakufika pale kutemwanye, batu banashindwa kwenda kutemwanye. Banani benye Mungu alitendea makuu ili waweze kupita hapa na kushuhudia, batu banakatala kwenda kushuhudia. Unakia kuona kanisa inayala, kunatoka mtu moya njo mwenye anaenda kushuhudia. Batu bawili mukanisa ya batu 100, batu bawili njo banaenda kushuhudia. Tujiulize sasa, ile ni mapenzi ya Mungu? Tujiulize sasa, mwa bale batu bawili mwa ile kanisa muzima, bale batu bawili tu njo wenye balitendewa na Mungu? Batu bote bale bawili tu njo wenye Mungu alitendea makubwa? Kwa maana batu abapendi kutemwanye makubwa enye Mungu alibatendea. Batu bangali banasikia haya kusimama mbele ya batu. Oh, mi nasikiaka haya kusimama mbele ya batu. Ile haya uko nayo haiko weye, ni shetani muzima. Ile haya uko nayo ni shetani muzima na kutia haya. Juu ya nini usiende kutemwanye benye Mungu alikutendea? Kwa maana wakati tunasimama kwenda kutemwanye, Tunaendaka kumupatisha haya shetani, tunaenda kuliinua jina la Yesu Kristo, tunaenda kuliinua jina la Mungu, kumuonesha kusema makubwa yenye Mungu alitutendea. Wakati unaenda kuabudu pale, unaenda kutemwanyia, unasema mie Mungu alinitendea hivi, Bwana alinitendea hivi, shetani kule analia, anaregrete kwa maana unamuinua Mungu wako. Lakini wakati yenye unakamata unaikala chini unasikia haya, ndasimama haya na ule ni shetani kwa kugandamiza kwa ile kita, naambia bongo muikale pale, usiende kule, ni mambo ya haya, mpaka unaenda na venye Mungu alikutendea, unaenda navyo kuroho. Ile saa unakatala kutemwanye venye Mungu alikutendea, jua kama unafanya mapenzi ya shetani. Ile saa kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana tujikaze tufanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kutemwanye. Mapenzi ya Mungu ni kumutia Mungu yulu. Mungu anakutendea, watu wengine banakuwa alinitendea nini Mungu? Mungu alinitendea nini? Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, kulala na kulamuka ni kumshukuru Mungu. Iko anatutendea miracle moya ya ajabu, iko anatutendea maajabu moya ya hatari sana. Ile tu kulala na kulamuka, mwambie Baba, sitatoka humu bila kukushuhudia Baba, kwa maana nimelala na watoto yangu na bwana yangu, nimeamuka. Kuko batu benye balilala lakini habakulamuka. Kuko batu benye tunajua ba familia yetu balilalaka habakulamukaka, lakini weye ile kulamuka unaona ni droit yako. Unaona kulala na kulamuka ni kawaida. Kulala na kulamuka haiko kawaida, ni miracle enye Mungu anatutendeaka. Kwa maana wakati tunalala tunalalaka kama bafu. Wakati unalala haujui tena kwenye uko, haujui tena kwenye unaenda, lakini juu ya upendo wa Mungu anakupatia tena kujitambua, unalamuka. Mungu anakupenda, ndio maana uko unalala na bwana yako, munalala munalamuka. Lakini wakati unafika mukanisa unakatala kusema Baba ninakushukuru. Hata kama ulimwambia pale mkitanda ukasema Baba ninashukuru umeniamusha, ulishamwambia pale. Sasa kia mzuri kenye Mungu anapendaka zaidi, temwanye mbele ya batu. Kwa maana neno la Mungu linasema tutamshuhudia mbele ya batu, mbele ya mataifa. Anapenda mbele ya mataifa asikie sauti yako, akuone wakati uko na temwanye, wakati uko unamuinua. Njo gisi anapendaka. Ukienda kwa hospitali utajua kama Mungu anakupendaka. Kuko batu biko mu hospitali dada, biko banasema Baba ukinitoa hapa nitashuhudia, Baba nitashuhudia. Ni bangapi biko mu mahopitali? Wende tu kwa hospitali njoo utajua kusema kumbe mie Mungu ananipenda. Unakatala hata kusema Baba merci kwa upendo wako. Wakati unaenda kukanisa unakatala kutemwanye ile benye Mungu alikutendea, jua kama unafanya mapenzi ya shetani. Penda kumutemwanye Mungu, penda kutoa ushuhuda, penda kumulalisha shetani, kumgandamiza shetani. Mwambie shetani, hautanivala shetani, mie siko wako, nitainua jina la Yesu Kristo, nitasema makuu yenye aliyonitendea. Kuko bengine biko wanafanya maksida, maksida za ajabu, banapona, Mungu anabatoa, bengine banakufa, lakini ebo banapona, banashindwa kutemwanye, banashindwa kumrudishia Mungu utukufu, banashindwa kusema Baba asante. Pale ya kumrudishia merci, banarudiria tena matapishi. Mwenyewe anapona mwa ile pale ya kusema alifanya ile aksida, Mungu alimuponesha, anaenda kusema munipe chupa nikunywe. Anarudiria tena chupa, munipe chupa nikunywe, munipe chupa nikunywe. Na zambi zenye alikuwa anafanya mbele hazinakuwa tena please kuzidia gisi wakati alikuwa yafanya ile aksida. Ni wangapi Mungu anabatoa mu maksida, anabaponesha mu manyumba ya moto, anabaponesha mu mabulozi, anatupigania ngambo na ngambo, iko anaenda anatupigania. Lakini batu banakatala kumshukuru. Pale kumshukuru banarudiria tena mabaya. Bengine banarudiria mu mapombe, bengine banarudiria mu bukahaba, bengine banarudiria mu kusema bongo, banashindwa kusema Baba, kwenye ulinitoa haingelikuwa weye Baba, sai ningelikuwa wapi? Ona benye tulikuwa nabo mugari, mie nilipona, lakini bengine bisai biko maiti, unaenda zika benzako, unaona gisi wanabatia bulongo, weye ulikuwa mule lakini unapona, hauone hata makubwa yenye Mungu anakutendea.
Unafika pale mukanisa, unaikala, unashinda kusimama pale kumwambia Baba merci. Unarudia tena, unasema munipe chupa, munipe chupa, munipe chupa, munipe chupa, munipe chupa. Banakupa chupa na banakuongeza. Unakunya pombe, unakosa kumrudilia Mungu kubenye Mungu alikutendea. Mulikuwa mumakambi, mulifanya miaka na miaka mumakambi, munasema seme Mungu tusaidie, nikifika kule Marekani, nikifika Kanada, nikifika Australia, Baba nitakutendea, nitahubiri, Baba nitakuwa mtumishi wako, Baba nitafanya hivi. Lakini wakati ulifika hapa ulishinda kumwambia Baba merci. Angalia maisha yenye uko amo leo, unashinda kumutemwanye Mungu. Kama hutamutemwanye Mungu, nasikia haya, mutemwanye basi kwa matendo. Juu kuko batu bengine banasemaka mi siwezake vya kuongea, siwezake vya kusema, siwezake vya... Batu bengi banasemaka vile, aseme mi siwezake vya kusema, siwezake vya kuongea, siwezake vya kuongea. Kama uwezake vya kuongea, mshukuru Mungu basi katika matendo. Matendo yako yabadilike. Kama ulikuwa mlevi, acha bulevi. Kama ulikuwa ndumba, acha bundumba. Kama ulikuwa mulozi, acha bulozi. Kama ulikuwa munafiki, acha bunafiki. Kama ulikuwa mongo, acha bongo. Mwambie Baba, Baba, nakushukuru Baba, nilikuwa nafanyaka hivi, sitafanyaka tena vile. Mshukuru basi Mungu kwa matendo. Lakini unamaliza kufanya tu aksida, banakuona tena muganda, banakuona mubanamuke, mubongo, hauna hata merci. Sai, why? Wow. Okay. Okay, good. Okay. Yeah, sorry watoto ya Mungu. Nilikuwa naongea na papa, sorry. Okay. Mungu akubariki Clara, Mungu akubariki. Batu wanashindwa kumutemwanye Mungu. Batu wanashindwa kumutemwanye Mungu, wanashindwa kutoa shukurani mbele ya Mungu. Mungu anakutendea maajabu na maajabu, lakini unashindwa kumwambia Baba merci. Utasema unampenda Mungu, upendo wa Mungu hauko ndani mwako. Maana nasema kila apendaye dunia na mambo ya mudunia ni adui wa Mungu. Juu ya nini unataka kuwa adui wa Mungu? Dada, penda kumutemwanye Mungu. Unataka kuniambia hakuna kizuri kenye Mungu ashakutendea? Unakia pale kukanisa unaikala hakuna uzuri yenye Mungu ashakutendea. Mpaka Mungu mbinguni kwa anaangalia anasema au mtoto wangu mwenye nilimtendea jana anakatala kusimama kunishuhudia. Nafasi iko na wanaita watu. Mungu iko anakuangalia anaishiwa. Anasema nilimfanyizia hivi. Mungu analia. Meshetani kula anapiga mikono aseme wow. Anasikia haya, anaikala. Anashindwa kwenda kusema Mungu wake. Anashindwa kwenda kumtemwanye Mungu alimtendea. Shetani anafurahi, Yesu Kristo analia machozi. Iko anakuangalia na regret, anasema penye nilimuponesha jana. Nilituma ba malaika wangu bakapigania watoto yake, bakamupigania bwana yake, bakamupigania. Anashindwa kwenda kusema na wanasema watu mukuye mutemwanye, anashindwa. Utamfanya Mungu hata kupigania tena. Na ndio maana bumasikini habutaisha kwetu, na ndio maana kulia itaisha kwetu, kwa maana hatuko barekonesa. Hatupendi kumshuhudia Mungu. Hatupendi kusema kwenye Mungu alitutoa. Hatupendi kusema makwenye Bwana iko anatendea watoto yetu, benye iko anatendea waume zetu. Tunaendelea kuwa tu waingra. Unasikia tu haya, unajiona uko wa mzuri, unaona mie nishakuwa wa mzuri, siwezi simama pale banione aye, banione aye, mie tu nisimame pale. Batu benye abana akili baby were were njo binasimamaka pale kushuhudia. Mie niko mtu wa classe, mie niko mtu wa mafashion, mie niko hivi, mie niko hivi, siwezi simama pale. Uko unajiangalia, unajiangalia ushakuwa manake mkitu unaikala uko serie, maana unaona kama unaenea. Siku inakuya mbaya, mbingu ziko zinakuangalia. Dada, penda kumutemwanye Bwana, penda kumshukuru Mungu. Mungu anapenda batu bakumshukuru. Anasema ule mtu mwenye anayua kushukuru ka kitu kadogo, ka kitu kadogo, bya munene Mungu atamfanyia bya munene. Wewe unashindwa tu kukuwa mwaminifu kwa kitu ka kidogo. Ile kulala na kulamuka wewe unaiona ni kidogo, mimi ni mkubwa sana. Unashindwa tu kushukuru ile kulala na kulamuka. Sasa Mungu anaangalia huyu mwanashindwa hata kunitemwanye juu ya kulala na kulamuka. Sasa bia wapi benye nitamfanyizia benye ataona kama nilimfanyizia? Maana itaonekana hakuna benye nilimfanyizia. Atasema hakuna benye nilimfanyizia. Na ndio maana batu wanakatala kumshukuru Mungu. Na ndio maana batu wanalia kila siku.
Batu wanalia usiku na mchana, batu mateso aishi, machozi kila siku. Juu ya nini? Hatuna shukurani. Mungu atapata tena gisi ya kutubariki tena aye. Anasema huyu mwenyewe anashindwa hata kufanya hiki kidogo, ya mkubwa sana ndamfanyia, ndio atakuwa reconnaissant. Ndio nakia kutana maisha ya kila siku ni kukimbia vita, tunatafuta tupate, tunalia machozi, tunakuwa hivi, tunakuwa jua nini? Mungu naye anatusabote, anasema ah, acha tu ninyeshe mvula wazuri na wabaya, aishi tu date zake za kukufa zikienea, atoke aende. Amen, amen. Mungu atubariki sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Kuhubiri neno la Mungu, batu wanashindwa kuhubiri neno la Mungu. Ile yote ni mipango ya shetani, ile yote ni amri za shetani. Juu ya nini kumfurahisha shetani, kumulilisha Yesu Kristo? Batu wapendi kuhubiri neno la Mungu. Mwa munawaza bahubiri ni badogo, bahubiri biko bengi sana. Wewe uko unaniangalia pale, uko mtumishi wa Mungu, uko na kinywa cha kusema Mungu hapendi hiki, Mungu anapenda hiki. Uko na kinywa cha kuambia majirani zako, uko na kinywa cha kuambia marafiki yako, lakini kinywa yetu inabakia ni ya kukula tu chakula. Kinywa yetu ni ya kukula tu bugali. Amen, amen. Kinywa yetu ni ya kukula bugali, ya kuongea batu busutwa, kusema maneno ya bongo. Unasema 24 heures unasema maneno enye haina maana. Na neno la Mungu linasema aseme tunene maneno yetu, tufungue kinywa kwetu kunena wakati unaofaa. Tusiko tunaongea wakati yenye haufai. Wakati yenye upashe kuongea njoo unaongea. Wakati yenye Mungu alikupatia kinywa fasi ya kuongea, unashinda kuongea fasi ya kuongea. Lakini fasi yenye haiko ya kuongea njoo unaongea sawa kasuku. Unaongea sawa wanakutia kuprize. Fasi ya kuongea unashindwa. Ile yote uko unafanya ni amri ya shetani. Uko unafanya amri za shetani, haufanyi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kumutemwanye, mapenzi ya Mungu ni kuhubiri neno lake, ni kutangaza neno lake, ndio mapenzi yake. Wakati unafanya vile unakuwa enemi wa shetani, unakuwa adui wa shetani. Na ndio maana ukiwa kuna batu bote benye banakuwa wanatemwanye, batu bote benye banakuwa wanamshukuru Mungu, ma probleme yaishaki. Ma probleme yaishaki juu shetani anafika anaona ndio adui, anakufuatilia juu litemwanye, anakufuatilia juu litemwanye. Lakini hata kama shetani anakufuatilia, Mungu iko upande wako, hata kuweza. Mungu awabariki. Tujifunze kutemwanye, twende kuya saba. Tujifunze tutoke katika sheria za shetani. Hizo ni amri za shetani. Hiyo tunamaliza ni amri ya sita ya shetani, kutokushukuru, kutemwanye. Musiwaze mbingu ni ya muza, musiwaze mbingu ni ya kuuza musoko, ni ya kuuza mushope, musiwaze mbingu ni ya hivi hivi ya rejere. Mbingu iko nguvu, tunailalamika mukinywa, lakini gisi tunaiona, gisi tunaisema haiko njo gisi iko. Mbingu ni ya ajabu sana, mbingu ni ya hatari sana. Tumuogope Mungu na kutetemeka, tumuogope Mungu na kutetemeka. Mungu awabariki sana. Tunaenda katika ya saba. Ya saba inasema nini? Amri ya saba ya shetani, shetani anatia batu, anatuma batu, anasema mwende mufanye Bakristo bakuwe na maisha. Ndaisema mkiswahili aye poligami, ndaisema nini? Poligami ndaisema aye mkiswahili batu baielewe. Poligami mkiswahili, batoto ya Mungu muniandikie pale ya poligami. Poligami mkiswahili ndaisema aye juu watu waelewe. Poligami manake tuseme bumbanda. Mungu anafanya batu, shetani anafanya batu bakuwe bambanda, anaenda kufanya batu bakuwe poligami. Poligami bumbanda, mumu unawaza bumbanda ni bibi na bwana tu. Batu wanawaza bumbanda ni kukuwa na babwana bawili wala na babibi bawili. Hapana, sikia nikwambie bumbanda mwenye liko nasema hapa. Nashinda tu kisi ya kuisema mkiswahili. Bumbanda mwenye Mungu, mwenye shetani iko anatumia batu, sheria ya saba, anataka shetani anasema, anataka batu. Neno la Mungu linasema hauwezi tumikia mabwana mawili, hauwezi tumikia babwana bawili. Maana yake nini kutumikia babwana bawili? Hauwezi kuwa uko bwana ukakuwa na babibi bawili. Hauwezi kuwa uko bibi ukakuwa na babwana bawili. Hauwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hauwezi kumtumikia Mungu na mali, hauwezi mtumikia Mungu na pesa na franga. Utapenda umoya na kuacha mwingine, lakini shetani anatutia na amri yake ya saba ili tuweze kutumikia Mungu na pesa, tumtumikie Mungu na mali. Neno la Mungu nilisoma akasema, mtu hawezi tumikia babwana bawili. Batu bengi banapenda pesa kumuzidia Mungu. Batu bengi banapenda pesa kumuzidia Mungu. Batu bengi balishapenda maisha ya duniani kumuzidia Mungu. Utakia kukutana mwanamke alishapenda bwana yake kumuzidia Mungu. Unakia kukutana bibi anapenda bwana yake kumuzidia Mungu, bwana anapenda bibi yake kumuzidia Mungu, mama anapenda watoto yake kumuzidia Mungu. Unakia kukutana mutu, batu bengi balishapenda kuabudu kazi, makazi, makampani. Mutu anapenda kampani kumuzidia Mungu. Batu balishatia pesa mbele. Mama Liliane, wewe haupendi pesa? Kuko kutafuta pesa na kupenda pesa. Kuko batu banapenda franga mpaka kumkatala Mungu. Batu maisha yabo inakuwa ni kuwaza tu pesa pesa, kazi kazi. Batu biko banapenda kazi kumuzidia Mungu. Hauwezi tumikia babwana bawili. Ile ni bitu benye shetani anatia batu, batu wamusahabu Mungu, batu wamuchanganye Mungu. Orke Mungu abamuchangaki. Mutu iko na mwaka mzima, kazi njo kazi, kukanisa hataenda, anatumika kila siku le premier au 30, mwezi wa kwanza mpaka mwezi, haendake kukanisa, hafanyeke mapenzi ya Mungu, hajue hata kitu kimoya, ni kazi lundi mpaka dimanche. Batu banatumika, abapendi kupumuzika. Hakuna gisi unaweza tumika lundi mpaka dimanche ukasema unampenda Mungu. Haumupendi Mungu. Anasema tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi, kwa maana neno la Mungu linasema hivi, asiyetumika asikule. Lakini kumtafuta Mungu, kila kitu kiko na wakati wake, wakati wa kwenda kukazi na wakati wa Mungu. Lakini batu banapatia kazi sana wakati, abampatie Mungu wakati. Ile ni amri ya shetani ya kutufanya tuweze kutumika, tutumikie Mungu na mali. Hatuwezi kutumikia Mungu na mali. Unakia kukutana bwana iko na babibi bawili, bwana iko na babibi batatu, bwana iko na babibi baine. Hakuna gisi unaweza kuwa na babibi bawili, ukuwe na babibi wawili, ukuwe na bibi mwingine wa kazi, ukuwe na bibi wa kutafuta pesa, kisha na Mungu utamutia wapi? Ule mutu hampendi Mungu, ule mutu hana muda na Mungu. Hauwezi kuwa na babibi wawili watatu, hauwezi kuwa tena unapenda kazi kisha sasa utamtumikia Mungu. Anasema hamuwezi kumtumikia Mungu na pesa. Batu walishapenda pesa kumuzidia Mungu, batu walishapenda kampani, banapenda kutumika kumuzidia Mungu. Juu ya kazi omwe atakutia kisu. Juu ya kazi usimwambie. Kushinda kazi hawezi omwe akufe, lakini mwambie kwenye maneno ya Mungu iko, hawezi wala hapendi hata kuisikia. Kuwa makini mtoto wa Mungu, kuwa makini mtoto wa Mungu. Hii ni amri ya shetani ya kufanya batu banakuwa bumbanda. Bumbanda haiko tu bibi na bwana. Bumbanda haiko tu bibi na bwana. Bwana alishakuwa na babibi wawili, bibi iko na babibi babwana wawili. Unakia kukutana ba mama nabo, mama iko na bwana munyumba na iko na bwana mwingine wa nje. Mama iko na bwana munyumba na iko na mwingine bwana wa nje, na iko na kampani na iko na vitu vingine. Ule mutu unataka kunambia anampenda Mungu? Hauwezi kuwa na babibi wawili ase unampenda Mungu. Hauwezi kuwa na babwana wawili ase unampenda Mungu. Kuko batu ni baesklave, ni baesklave ba ulimwengu, habamupendi Mungu hata kidogo. Ile ni mapenzi ya shetani, ile haiko mapenzi ya Mungu. Hizo ni amri, uko natimiza amri za Mungu, za shetani, uko natimiza amri za shetani. Amri ya saba, Mungu anasema neno la Mungu linasema hauwezi mtumikia Mungu na mali, hauwezi kumchanganya Mungu, lakini batu wanamchanganya Mungu. Uko na mwaka hauende kukanisa juu ya kazi na kufunga. Balituambia tutakuwa tunatumika kila lundi na dimanche.
Wao walituambia tutakuwa mpaka na batumishi ya Mungu, mpaka na bapastere habajali, banaenda kukanzi lendi mpaka dimanche. Pasta, mtumishi wa Mungu, Mkristo wowote ule, unataka kunambia uko na muda wa Mungu? Uko na muda wa Mungu? Hauna muda wa Mungu. Yesu ni jibu. Mungu akubariki sana kwa kunitia moyo tunda. Uko na muda wa Mungu, uko unafanya mapenzi ya shetani, uko unafanya amri ya saba ya shetani, kisha unasema mkinywa yako unampenda Mungu. Haumpendi Mungu. Kila mwanaume mwenye kuna mabibi wawili hampendi Mungu na upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Kila bibi mwenye kuna babwana wawili hampendi Mungu. Wewe mwenyewe ulishapenda pesa, unapenda maisha sana, unapenda franga sana. Anasema tusitumikia, tuwezi kumtumikia Mungu na mali. Hiyo ni amri ya saba enye shetani anaambia maagenti yake, mwende muambie bale ba mama, mwambie bale ba papa, mwambie bale batoto basiweze kumwabudu Mungu, wasiweze kuwa na muda wa kumtumikia Mungu. Na ndio maana ukia kukutana mumafamie zetu muko mambo mengi sana, muko mambo mengi sana, muko mambo mengi sana. Unakia kukutana mama na baba, unakia kukutana mtoto mwanamke anaenda kuolewa kubunyumba, bunyumba bwenye ule bwana baba yake iko na babibi batatu. Mwisho unakia kukutana na ule garso sana ule fie hata bakilia na ule naye ule garso unakia kukutana naye iko na babibi bawili batatu. Na ndio maana batoto wetu wakati munaenda kuolewa, wende unajua uliza maisha ya familia ya ule bwana kwenye uko naenda. Ukioa mwanamke, wende ujue historia ya wazazi ya ule mtoto mwanamke, kwa maana kila familia yenye iko mo poligami, kila familia yenye iko mo bumbanda ni familia moya ya hatari sana, ni familia ya hatari sana, ni familia yenye iko na mapepo, ni familia yenye haina upendo. Bumbanda ni bubaya sana, na Mungu anakatala bumbanda, na ndio maana alisema hauwezi tumikia mabwana mawili. Juu ya nini alisema vile? Weye mwanaume hauwezi tumikia mwanamke wawili, hauwezi tumikia babwana wawili. Na ndio maana Mungu anasema utamtumikia Mungu ye peke, utampenda kwa moyo wako wote, ye peke tu. Lakini leo tu tunamchanga Mungu na materiere, tunamchanga Mungu na materiere, tunamchanga Mungu na magari na kupenda pesa na makazi, mpaka tunakia kujikuta tunakosa hata muda ya kuomba, muda ya kumpatia Mungu naye saa yake. Tunajipendelea sie peke, muda wa kufanya fete. Lakini unakia kukutana muda wa kufanya mafete habakosake, muda wa kufanya mabirthday haikosekanake, muda wa kwenda kumambo yenye haina maana haikosekanake. Unakia kukutana mtumishi wa Mungu anapenda kabumbu siaonaka. Hii sasa vile makabumbu wanachezaka hii mafootball, batu banapenda kabumbu kuzidia bitu, kuzidia Mungu. Wende mustade kwenye banachezeaka kabumbu, utakutana batu banayala hivi, banaume banayala hivi, bale banaume bote banayala mwele stadi, bote ni bapagani, hakuna muzima. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu hawezi kutanana mustade yenye batu yuko wanacheza kabumbu. Batu wanapenda kabumbu. Mungu akubariki sana Nabii Rosette. Batu wanapenda mache. Ona hii mache yenye ilipitikana hapa juzi. Ona ile mache inapitikana hapa juzi kama ya Coupe du Monde. Maana yake wanaume bote na benye bana matelevizio baliuza matelevizio, benye bana ma internet balitia ma internet, banapenda kabumbu kumuzidia Mungu. Banaume bengi wanapenda makabumbu kuzidia Mungu. Bapastera batumishi ya Mungu wanajiita ni batumishi ya Mungu, lakini unakia kubakutana biko mu makabumbu. Unakutana biko mumache fasi ya batu bengi banayala sawa soko. Banaenda kuabudu nini? Banaenda abudu ile kichwa ya shetani, ile kabumbu ile. Unaona ile kabumbu ile? Ile kabumbu mwe mnaiona ni kabumbu, lakini ile haiko kabumbu watoto ya Mungu. Ile kabumbu munaonaka ile haiko kabumbu watoto ya Mungu. Ile ni kichwa ya shetani. Njo maana batu banauanaka nayo. Njo maana batu bifo binatokaka juu ile kabumbu. Njo maana batu banapataka mamiliari za kutoka kuzimu. Njo maana batu banakunywaka sumu. Njo maana batu banaenda ku Freemason kutafuta madawa juu ya kuingiza goli tu. Bale bote banaingizaka magoli, musiwaze ni kawaida, banaenda kwa shetani, kwa maana ile ni kichwa ya shetani. Sasa weye mtumishi wa Mungu uko unaenda kusherekea mambo ya giza, mambo ya kwa shetani, bana bafunga macho. Mtumishi wa Mungu hauwezi kwenda kucheza kabumbu, hauwezi kwenda ile fasi ya batu ya mache. Mtumishi wa Mungu uko mupagani, unavala tu koti, unavala tu koti, lakini akili yako yote unamchanga Mungu na mambo ya ulimwengu. Anasema utamtumikia Mungu ye peke, maana anasema mimi Mungu niko Mungu mwenye wivu.
Niko mwenye mwivu. Mungu ni mwivu wa ajabu. Mungu anakuwaka na bwivu ya ajabu. Lakini utakia kukutana batoto yetu na batumishi ya Mungu banapenda kabumbu ya ajabu. Ile yote ni kumfanya Mungu bumbanda. Munamfanya Mungu bumbanda. Mungu apendi bumbanda. Mungu apende umuchange na chochote kile. Sa vile mi mama yenu Mama Liliane nabambiaka kila siku, mie sipendake bumbanda, sipendake bumbanda. Bumbanda ni zambi. Si mimi nabambiaka kila siku, sipendake bumbanda, sipendake bumbanda. Bumbanda ni bubaya. Kama Mungu anakatala bumbanda, mi njo nibupende? Mi sitapenda bumbanda. Bumbanda ni bubaya, na Mungu anakatala bumbanda. Mungu apende umuchange na chochote. Na mie sipendake mtu anichange, napendaka nibakie na bwana yangu mie peke. Napendaka nibakie na bwana yangu mie peke. Na njo maana kama mie naiko hivi namkubali Mungu, na mie najua nishaokoka, Mungu alishaniokoa, niko na bwana yangu. Kisha bwana yangu leo kesho ananiletea mwingine mwanamke, na nilishamkubali Yesu, nishaokoka. Imagine bwana yangu aniletee mwingine mwanamke leo, anaambia se mama, huyu njoo deuxième bureau, mwingine wa pili. Na hii roho yenye niko nayo sipendaki. Kama sina wokovu naweza kumfanya sipendake, sipendake hapa, na mimi nishamkubali Yesu. Sasa imagine gisi sipendake kuchangwa na mwingine mwanamke. Sasa ningelikuwa niko mpagani na hii kutokupenda kuchangwa, Bwana analeta ule mwanamke, nitamfanya modele gani? Njo maana mlikia kukutana wengine ba mama bulozi kuwafumu kutafuta bulozi, wengine ba mwanamke bengi balishaka kufa, ba deuxième bureau balishaka kufa, ba premier bureau balishaka kufa juu ya bumbanda. Batoto leo bamwani bayatima juu baliwaka mama yabo kubumbanda. Batoto leo ni bayatima, baba balimuwaka. Wengine banamuke banasema tumukose sie bote u Bwana, tumukose u Bwana sie bote. Mie sipendake kuchangwa. Sasa na hii roho yenye niko nayo ya kutokukatala kuchangwa, ule bwana nikuta niko mpagani tugisi nilikuwa mpagani, aniletee mwanamke wa mbanda, mujiulize tu mwe peke, na hii roho yangu nitamfanya modele gani? Na upagani yangu na kutokukatala, sipendi bumbanda, mujiulize ningelimfanyaka modele gani? Mimi ningelimfanya nini? Ningemumaliza. Ningemumaliza juu sitaki kuchangwa. Sitaki kuchangwa, na ndio maana mimi namwambia baba asante kwa kuniokoa. Ndio maana kuko batu bengine balumbioka na maroho zingine, Mungu anapasha baokoe. Mungu anapasha tu abaokoe. Kwa maana kuko watu wengine abangi okovu aingelikuwaka. Huyu Yesu angelikuwa kutoa vitu. Kama dunia ni Sodoma na Gomora, kama tunamalizanaka, kama tunauanaka. Lakini nampenda Mungu kwa maana aliweza kushusha mioyo. Mungu ukikutanana na Yesu anakupondaka pondaka, anakuvunja, anakuvunja, unabakia bunga. Hata uone nini, unanyamaza tu. Imagine sasa leo nishamkubali Yesu, sina ile roho tena, lakini nilishakubali mpaka saa hii sipendi kuchangwa, na nishamkubali Yesu kwa mwokozi wa maisha yangu. Sasa huku naniuliza sasa, mama, kwa leo kama papa anakuletea sasa ungene mwanamke na ushaokoka utafanya nini? Ulizo ya hatari sana ile. Utafanya nini? Njoo mnaweza penda niwajibie, utafanya nini sasa kama anamuleta na usha kwa ile wokovu, utamfanya modele gani? Mungu akubariki sana na hiyo ulizo, sitakujibia usiku moja. Mungu awabariki. Na njoo bwana Mungu anasema hivi, hataki bumbanda. Bumbanda ni bubaya. Kama Mungu anakatala kuchangwa na chochote, Mungu anakatala usimuchange na pesa, usimuchange na ulimwengu, usimuchange na materiere, hapendi umuchange. Lakini dunia ya leo bana muchanga Yesu. Muna muchanga na materiere, muna muchanga na mameshe, muna muchanga na maprodui, muna muchanga na vitu vingine, muna muchanga na vitu, muna muchanga. Mungu ni mwenye wivu. Hakuna mtu mwenye iko na wivu. Ukiona mtu iko na wivu, maana yake iko na upendo mkubwa. Maana yake ya bwivu ni upendo. Upendo maana yake ya bwivu. Ukiona mtu iko na bwivu, maana yake iko na upendo. Iko na upendo mkubwa sana mtu mwenye iko na bwivu. Mungu iko na upendo mkubwa kwetu, anatupenda sana. Na ndio maana hapendi sie tumuchange na chochote, kwa maana anatupenda sana. Hapendi tumuchange na shetani, hapendi tumuchange na mambo ya shetani, hapendi tumuchange na ulimwengu, maana yeye ni Mungu mwenye wivu.
Yeye ni Mungu mwenye wivu, hapendi tumuchange na lolote. Anasema hatuwezi tumikia mabwana mawili, utampenda huyu na utamkatala huyu, utampenda huyu utamkatala huyu, hawezi kuwapenda sawasawa. Na ndio maana Mungu anakatala bumbanda. Kama Mungu leo anakatala bumbanda, wewe unawaza sie ndio tutakubali? Na mie sitakubali bumbanda, na mie sitakubali bumbanda, sitakubali bumbanda, na mie sitabukubali. Bumbanda ni bubaya, poligami ni mbaya. Batu leo balishakuwa babaya, batoto leo bapendanake, kuko batoto benye bapendanake tena leo juu baba bachangie baba, wanachangia mama. Unakutana batoto bamwa banachangia mama, bengine bachangie baba. Mulishakuwa bulozi wa hatari, kulishakuwa buenemi wa hatari. Muniulize mie batoto yetu, kuko mambo ingine siwezi semea hapa kumutandao juu ya témoignage ya bumbanda. Bumbanda ni bubaya, bunatuma batu wanaisha mubaya, batu wanakamata bulozi, batu wanaenda kuma Freemason juu ya bumbanda. Batu wengine wanaua benzabo, bengine wanaacha benzabo kilema. Unaua mwenzako licho juu ya bumbanda. Bumbanda ni bubaya. Kama uko na bwana wa watu, acha bwana wa watu, hautamuona Mungu. Kama uko na bibi wa watu, acha ule bibi wa watu, hautamuona Mungu. Kwa maana Mungu anakatala bumbanda, na ile yote ni mapenzi ya shetani. Kama uko katikati ya bumbanda, ujua uko unafanya mapenzi ya shetani. Kama uko unazala na bwana wa watu, jua kama uko unafanya mapenzi ya shetani. Kama uko na mabibi wawili, jua kama wewe uko ngambo ya shetani, hauko ngambo ya Mungu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Mungu ni mwenye wivu. Mungu hapendi kuchangwa na chochote. Na kila siku mimi nawaambia, ukiona mtu iko na bwivu sana, jua iko na upendo. Ujue ule mtu iko na upendo wa kweli. Juu mimi nampenda bwana yangu sana, juu mimi nampenda sana na kwaka mwivu sana, sipendi mtu mwingine. Juu mimi nampenda mume wangu, nampenda bwana yangu sana, na ndio maana sitaki kumchangia na mtu mwingine. Sitaki kumchangia na mtu mwingine. Ukiona mwanamke mwenye anakubali kuchangia bwana bakwe mwanamke wawili, bibi anakubali, anasema sie tulishakuwa sasa vile mkuwa na muloko, mi si kwake na bwivu, si kwake na bwivu, mie huyu mwenzangu mwanamke tunamchangia bwana, mie sina probleme. Jua kama ule mwanamke hampendi ule bwana yake. Jua wewe mwanamke hakuna vya kusema, haumupendi bwana yake, na bakikuangalia mzuri uko na bulozi, uko mchawi. Juu kama uko normale hauwezi penda bumbanda. Bumbanda ni bubaya sana. Kama uko normale hauwezi penda bumbanda. Ukipenda bumbanda manake wewe uko na bulozi, haukose bulozi. Haukose bulozi. Ayo unaweza penda mwenzako mwanamke. Mwanaume tu yeye peke hawezi penda akikusikia tu alikusalimia. Mwanaume kwanza umata si mama, si mama tuko na roho ya kuvumilia. Bwana yako tu asikie. Bwana yako tu asikie tu balikusalimia tu. Hapana asema alikuona wengine bwana banisalimie tu. Ni probleme. Ile siku ndajieleza. Ile siku ndajieleza munyumba, ndasamba asubuhi mpaka magharibi. Amani haitapatikana. Juu ya nini? Nilikutana na kaka munjia akanisalimia na tulikuwa naye. Utarambia ule naye mlianziaka naye wapi? Alikusalimia aye au hivi na hivi. Utasamba jambo tu ya bure. Juu ya nini? Mwanaume ananipenda. Hapendi mwanaume mwingine anisalimie. Ni alama ya kukupenda. Hapendi mtu mwingine, hapendi bibi yake amchangie na mtu mwingine. Maana ule bwana anakupenda. Amen. Kila siku batu leo kama biko wanachana, bazazi ba papa mara mingi njo biko leta ma division mu mafamilia. Bwana enda kamata wengine bibi, batoto nakutana bapendane. Mesiseme ni bote, kuko bengine batoto wanapendanaka, mesio mapenzi ya Mungu kuchanga batoto. Kuchanga batoto haiko mzuri papa. Bakia na bibi yako, au ufanye mapenzi ya Mungu. Bakia na bibi moya na bwana moya, njo mapenzi ya Mungu. Lakini kama Mungu anakatala ile division ya vile, Mungu anakatala bumbanda, na si watoto ya Mungu hatutaki bumbanda. Na kama mimi nakatala bumbanda, na mimi sitaki kumuchanga Mungu na chochote. Ndio maana tulikatala vitu vyote. Nikasema mie sitamuchanga Mungu na chochote. Sitamuchanga Mungu wangu na chochote. Nitabakia hivi. Kama nilimuchangaka Mungu zamani, leo sitamuchanga Mungu na chochote. Sitamuchanga Mungu na vitu vya ulimwengu. Sitamuchanga Mungu. Na Mungu hapendi kuchangwa na chochote kile. Ndio maana anajiita yeye pekee, anasema mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Sichangwe na chochote. Haleluya. Ukikuwa mtoto wa Mungu hautapenda bumbanda. Ukiona mwanaume anapenda penda mabibi, iko na bibi kule premier bureau, deuxième bureau kule, troisième bureau, yo ule baba ni mpagani. Ule baba ni mpagani. Mtumishi wa Mungu, acha kwenda kuangalia kabumbu. Acha kwenda kumache. Kumache ni fasi ya bapagani. Muko mapepo mule, muko basataniste mule, muko bafrimasoni mule, banapigania ile kabumbu, ile kabumbu unaiona pale, shetani mzima ndio anakuwaka pale mwa ile mache. Lakini mtumishi wa Mungu ulishapenda kabumbu. Unapenda kabumbu kumuzidia Mungu. Unapenda kabumbu kuzidia vitu vyote. Unaambia nini bapagani? Utashauria nini watoto yako? Munapotea. Ndio maana neno la Mungu linasema Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Juu ya nini unaenda kuangalia kabumbu? Juu ya nini unamchanga Mungu? Juu ya nini? Ile ni mahali pa shetani. Si watoto wa Mungu hatupashe kuonekana ile fasi. Ile fasi sio yetu. Mungu afurahi gisa na kuona mwa ile mache. Mungu afurahi gisa na kuona mwa ile stade ya mapagani, kwenye shetani iko anachezea, kwenye batu iko wanajiua, banauana, banatoa makafara, masacrifice banatoa. Njo fasi wa mtoto wa Mungu unaenda kuwa pale. Mungu hapendi kukuona ile fasi. Mungu awabariki sana. Ile ilikuwa ni amri ya shetani. Tutoke katika amri ya saba ya shetani. Ile yote mapoligami, mavitu gani, kumuchanga na Mungu, kufanya vitu gani, kumuchanga Mungu na pesa, kumupenda, kupenda ulimwengu kuzidia Mungu, ile yote ni amri ya saba, ni mapenzi ya shetani. Tujikaze, tutoke ndani ya mapenzi ya shetani, tukue katika mapenzi ya Mungu. Tunaenda ku ya munane. Tunaenda ku ya munane. Hii ya munane ni hatari. Tunaenda kuya munane. Shetani anafanya Bakristo nini ku amri ya shetani ya munane? Hii ni amri ya munane ya shetani. Amri ya munane ya shetani inasema nini? Anasema wende utie Bakristo kuabudu miungu. Wende utie Bakristo kuabudu miungu na sanamu. Shetani anaambia maagenti zake bakie kulimwengu usie Bakristu batutie tuanze kuabudu miungu na masanamu. Ile ni amri ya munane ya shetani, ili sie Bakristu tuanze kuabudu miungu na sanamu. Unakia kukutana sasa mumanyumba ya Bakristu bengi banaabudu miungu aye, tunaabudu masanamu aye. Unakia kukutana mumanyumba ya batoto ya Mungu, muko amo mastati, muko amo mashapule, muko amo misalaba, muko amo aseme foto ya Yesu. Banduku yangu, ile ni amri ya shetani, alitufanya vile ili tuweze kuabudu ile masanamu. Ni amri ya munane. Akasema tutie mashapule mu manyumba, tutie mafoto za Yesu, tutie mafoto za Bikira Maria, tutie mashapule. Ile ni amri ya munane, batoto ya Mungu ba Kristu bengi. Kila nyumba enye unakutana amo ile masanamu, haiko mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani. Ukitia ile sanamu munyumba yako, sanamu ya Yesu, ule haiko Yesu, ule haiko Yesu, ule haiko Yesu. Batoto banduku, watu kwa wananiita ye. Ule sio amri ya Mungu, ni amri ya shetani. Anabatia mutimu muabudu sanamu. Anasema se tuabudu sanamu, tuabudu sanamu na miungu. Sasa Bakristo tuko tunaabudu miungu aye. Leo tunataka enda kujua tuko tunaabudu miungu modele gani. Unakia kukutana mumanyumba, mutu ni Mkristo, anasema mie niko Mkristo. Unakutana munyumba yake muko sanamu ya Bikira Maria, muko sanamu ya aseme ya Yesu ya feki, muko aseme mashapule, muko mabitu gani. Sa vile hii wakati ya Christmas batu balisha mutia Yesu mule, balisha tia malaika mumanyumba, balisha panga panga mabitu. Ile ni amri ya shetani ya munane, wende watilie bile, kwa maana shetani anajua hii amri. Twende kusoma hii kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 inasema nini? Inasema nini? Tusikie Mungu anasema nini katika hiki kitabu cha Kutoka juu ya kuabudu sanamu. Anasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia.
Duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Munasikia tena pale? Munasikia tena? Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Anasema tena nini? Mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Munasikia gisi anasema katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5 wa 6, anasema tusichonge kyokyote, tusimufananishe na sanamu yoyote, wala tusivisujudie. Lakini leo kunaenda kukutana Bakatolike biko wanaenda kusujudia masanamu. Haiko sie njo tunasema, batu watasema mama aliniona. Ya, mama uliniona, unaanza kusema madini za batu. Mie siko hapa kusema dini ya mutu. Kenye tuko hapa tuko tunakemea zambi. Neno la Mungu linaandika, iko mimi ndio minaandika hapa. Anasema musibisujudie. Kwa maana wakati na sisi tulikuwa kule kukatolika, tulikuwa tunaenda kusujudia ule Mabikira Maria, tunasujudia hivi. Mbele kukanisa tunasujudia, tunabusu ile sanamu tunaibusu hivi. Tutoke kule ni kuwapagani. Kule ni kuwapagani. Njo kisi Mungu anasema hapa, anasema utamwabudu Mungu ye peke, maana ye peke ni Mungu mwenye wivu. Anasema usivisujudie. Ndiyo papa. Exode 24 mpaka 6. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu na baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao nami. Unasikia, hata kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne, anasema atawapatiliza pabaya. Anawapenda wamupendao. Mungu anapenda umupende ye peke bila kumuchanga na chochote. Nani aliwaambia kama Yesu alizaliwa le 25? Nani aliwaambia kama Yesu iko pale? Ulishakamata chapule, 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 ulishakamata kisanamu kya kuchonga, unachonga Yesu, unachonga Yesu, unamchonga Yesu, unachonga Bikira Maria, unamutia pale. Nani aliwaambia? Ile ni amri ya shetani, ile ni amri ya shetani. Soma katika kitabu cha Kutoka, sikia Mungu kisa anasema, anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, usimufananishe na chochote kile. Ndio kisa anasema, anasema mimi Mungu nanena maneno haya na Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema usikuwe na miungu mingine ila mimi. Hii ni Biblia njo iko inaongea. Usiwe na miungu mingine. Lakini batu biko na miungu, batu wanaabudu miungu, batu wanaabudu miungu. Jiulize sasa, huku unaabudu nini? Kuko ba mama banaabudu ba bwana yabo, kuko ba baba banaabudu ba bibi yabo, kuko ba mama banaabudu batoto yabo, balisha abudu pesa, banaabudu makampani, banaabudu magari, banaabudu manyumba, banaabudu materiere. Uko naabudu nini? Anasema utamwabudu ye peke bila kumchanga na chochote. Anasema utamwabudu ye peke bila kumchanga na chochote. Ile ni amri ya munane. Lakini batu banamuchanga Mungu, banaabudu bitu vya ulimwengu, banafanya nini? Banamuchonga Yesu sawa sanamu, wanamutia munyumba. Anasema yeye iko na bwivu, na bwivu mwenye iko nabo ni upendo enye iko nayo. Twende kuona sasa. Twende tuone sasa mwa hii nani? Mwa hii nini? Mwa hii amri ya munane ya shetani. Twende kuona sasa vitu gani vinakuwa vinavutia wachawi. Twende tuangalie ni vitu gani venye vinakuwa vinavutia wachawi. Kwa maana leo batu biko wanalia, oh wachawi, oh wachawi, bachawi wanatuingilia munyumba, bananilogea watoto, bananilogea bwana yangu, bananiloga tangu biko hivi. Tuangalie sasa nini enye tunajiletiaka bachawi sie peke mu manyumba. Niko na bitu ine venye mimi nataka kuongea kwa hii amri ya munane. Bitu biine venye sie peke tunajikokoteaka balozi.
Sie peke tuko tunalaumu balozi, tunasema balozi wanatuloga, wanatulogea batoto, wanatutilia mablokaje. Ngwa nikwambie weye Mkristo, weye mama, weye mtumishi wa Mungu, nikoneshe gisi sie peke njo tunaitaka balozi ndani ya maisha yetu. Ya kwanza enye tunakwaka tunaita balozi sie peke mu maisha yetu, ya kwanza ni nini? Ya kwanza ni kutia chapule munyumba, kutia sanamu munyumba ya Yesu, kutia ye sanamu ya Bikira Maria munyumba, ile mafoto ya bongobongo Mungu anasema se njoo Mungu ule. Ile mafoto kama iko munyumba yako dada, pale mwale nyumba yako ni tere ya balozi. Mulozi akiona ile chapule anafurahi, anaingia mwa ile nyumba. Mulozi akiona ile foto ya Yesu anafurahi, anaingia mwa ile nyumba. Ile ni tere ya balozi. Nyumba yoyote kwa foto ya Yesu, nyumba yoyote ile banatia chapule, banatia seme hii njo Mungu huyu, njo Mungu huyu, ile ni tere ya balozi. Kama unabitiaka mule, ujue kama balozi banalalaka mwako, banashindaka mule, mule ni tere yabo. Juu vile vitu vyote ni vya kuzimu, ni vya basataniste, ile machapule, ile masanamu. Tosha foto munyumba yako, balozi baache kuingia munyumba yako. Balozi baache kuingia munyumba yako. Ile mafoto yote munatia mule ni ya kwanza ya kujitia weye peke balozi. Balozi abata kufata, lakini weye unabaita kupitia na ile mafoto yenye ulishatia mu manyumba. Ndio maana tujiangalie bitu venye tunatiaka mu manyumba. Ni vitu gani venye tunakuwa tunabandika mu manyumba? Kama leo mimi sijui ni kibaya, lakini najua kama Mungu kesho atanifunulia, atanambia hiki kitu ni kibaya, kitoshe mtoto wangu. Mtoto wangu hiki kitu ujuake ni kia mubaya. Mungu atakuonesha hata kama hatuvijue vyote. Mungu awabariki. Ile ni ya kwanza ya kujitia balozi mu maisha. Ya pili niliwaambia niko na vya nne. Hii ni amri ya munane. Ya pili sasa ya kujitia balozi. Ingine amri ya pili ya kujitia balozi, sie peke tunajitiaka balozi. Ya pili enye sie peke tunajitiaka balozi ni buchafu. Ba mama, batoto yetu, buchafu. Ukikuwa mchafu, balozi banapendaka nyumba yako. Balozi banapendaka munyumba yako wakati uko mchafu. Wakati uko nakamata manguo ya kufula, unakia kuona mtu uko na manguo ya uchafu anaiweka in semaine munyumba, deux semaines munyumba, ndaenda kufula samedi. Ni mubaya sana kurundika manguo ya uchafu munyumba. Ile fasi kwenye unarundikaka ile manguo ya uchafu pale, njo kwenye balozi banapendaka. Njo kwenye balozi banapendaka chezea pale. Wakati unapenda kurundika uchafu, unaona watu wengine wanafagiaka, anafagia, anakamata uchafu anarundika nyuma ya mulango. Unakatala kamata ile buchafu uzole utie mutrashe, kisha bulozi buchafu uende ilala nje. Manyumba mingi biko na tabia ya kulalisha trashe munyumba. Tuache kulalisha matrashe munyumba. Hata na mie nilikuwa na ile tabia. Sio kusema mie na mimi sikukuwa mwa ile. Na mie nilikuwa na ile tabia ya kulalishaka trashe munyumba. Mama yangu wote kokote kuna nisikia, jikaze kukamata trashe, kunalalisha trashe nje. Hata kwa saa 8 ya usiku unatoka mukazi, fikiria mumafiga hata watoto kama walisahau, kamata trashe iende ilale nje, isilale munyumba yako. Pale kwenye trashe yako inalala, balozi banapenda buchafu. Unakutana nyumba zingine, trashe 2 jours. Uko unaingia munyumba unasikia harufu ya trashe. Siku mbili. Bantu kumbona munyumba munanuka vitu vya biko sa panya ya kuoza. Trashe iko munyumba 2 days abendi mwanga trashe. Mwa ile trash banaisha tia buchafu yote, banatia na madai pa mutrashe, banatia na mabitu gani, na mabitu gani, inalala abaende kuimwanga. Kesho tena abaende kumwanga trash. Ile nyumba ni ya bachawi, ile nyumba ni ya balozi. Balozi banapenda mahali fasi ya vile. Balozi banapenda buchafu. Weye peke ndio unajikokotea balozi mu nyumba yako. Banatafutaka kwenye batenda chezea, banakuya banarukia mu nyumba yako. Batarukia fasi gani? Pale kwenye kuko buchafu ndio banapendaka, banajifichamia pale. Acha kufagia na kukamata buchafu unatia nyuma ya mulango. Batu bengi biko na ile tabia. Wende chini ya kitanda, ukiangalia mule chini ya kitanda, buchafu buchafu, kifagio kipitake chini ya kitanda. Bangapi biko na matrashe mu manyumba? Asa hizi nyumba za kizungu tulikia kukutana humu. Trashe ni munyumba. Bengine biko wananuka na trashe munyumba. Batoto kutupa trashe inakuwa ni problem, inakuwa unjwa kuitupa, wewe kutupa trashe, wewe kutupa trashe. Trashe inaleta balozi munyumba. Manguo ya buchafu, kurundika manguo ya buchafu inaleta balozi munyumba. Balozi banapenda buchafu sana. Na ukikuwa mchafu mama, jua kama balozi batapenda ile nyumba yako. Hata unaomba, hata unakemea, hata unaomba, unaomba wanaruka kwa jina la Yesu, wanaruka tena dakika 5 wanarudia. Juu ya nini? Ile uchafu iko mule.
Tuwe basafi, tusijikokotee sie peke nini bachawi mu manyumba zetu. Mutoshake matrashe mu manyumba. Hapana kukubali masahani ya buchafu kulala musinki. Ukilalisha masahani ya buchafu musinki, tutaisukula kesho. Unakia kutana sinki na yala masahani mpaka yulu. Balisonga mara tatu, mara ine, mara tano, mara sita, masahani ya tangu asubuhi iko mule. Juu banaendaka kumakazi, baba anaenda kukazi, bibi kukazi, batoto kukazi, hakuna gisi ya kuclean kitchen. Kitchen inaanza nuka, sink inalala masahani. Busubuhi, habata isukula busubuhi. Inalala mule, banaisukula saa 3, saa 4, njo masahani takia kusukuliwa. Ni mubaya sana kulalisha chungu ya buchafu, sahani ya buchafu mule musinki. Make sure toka mukazi, hata kama una muda, sukula ile chungu zako na masahani, bisukule, bitie mule, wende lala. Hata kama utafagia nyumba ile saa usiku, hata utafanya nini, sukula tu ile mafiga yako ikwe clean. Mama, kitchen ya mama, busafi wa mama tunabonaka ni mumafiga. Busafi wa mama ni mumafiga. Mafiga kama iko buchafu, nyumba yote iko buchafu. Na nyumba ikishakuwa vile, ile inakuwa ni terrain ya balozi, inakuwa ni terrain ya wachawi. Bachawi abakukufata, we njo ulibaita. Banandaka tafuta abo kwenye kuko buchafu. Hata unaomba, batakuya tu. Hata banaomba, banajua pale ni kafasi, kafasi ketu. Kafasi mwa ile manguo ule mama, mpaka hivi ayafula ile manguo, twende tudeme mule. Njo banaanza kubanyonga usiku, munasikia mapanya zinapita, mamende zenye hazina hesabu. Mamende hazina hesabu. Unakia kukutana ba mama mule fasi mule mu nani, mule mwakale kadepo kakutia chakula, mabunga, mabunga ilishamwangika, mende hazina hesabu munyumba. Mende hazina hesabu munyumba. Na zile mende utaza ni mende za kawaida, bali ba mende ni balozi, bali ba mende banakuwa bengi ni bachawi. Juu ya nini? Bunga buko bunamwangika chini. Bunga bunamwangika busiku chini na mende zinapendaka kwenye bunga buko. Bachawi wanapenda ile fasi yote. Mama clean, kamata mchele, kamata bunga. Mie sio kusema mie niko nakia kuba hukumu. Si hukumu mtu, niko nasema tu, natupa tu, mwenye ataona kweli hii neno ni ya lazima kwake itamsaidia. Ingia mule uende kushope, uza mambegeti. Uza mambegeti, siku ingine ndazileta hapa ndabaonesha. Uza mambegeti, tia mbegeti ya sukari, ya bunga, ya mchele, ya maharage, ya mafuta, ya nini, tia mule, ingia mule fasi ya banapangaka, panga paka yulu ya bunga na mchele, mafuta nini, unabipanga, unakoropa mule ile fasi ya kutia chakula, koropa, pitisha kikoropo, kamata mambegeti yako, panga, panga mambegeti yako mstari mbili, huku unafungula fasi, unasikia hata hauna hata aibu ya kufungula. Lakini tangu bunga bulimwangikaka munyumba ye, mchele na sukari na bunga na maharage bilichangamanaka ye, bikachangamana mule, unakutana sa vile ni Sarajevo. Balozi wanapenda ile nyumba sana. Balozi wanapenda ile nyumba. Mende sasa njo zinakuwa sakalanga. Mende paka zinaanza kukuingia na mumanguo. Mende zinaanza kukuingia umu. Mende zinakufuata paka kuchumba. Mende zinaingia paka mushuka kwenye munalalaka. Juu ya nini? Ziko mingi. Ile ni kujitia balozi. Ile ni kujitia buchawi. Ile ni kujitia buchawi. Tusiko tunaiita balozi mu manyumba yetu, kwa maana hakuna kitu kenye mulozi anapendaka sawa buchafu. Mulozi akiona buchafu anapendaka sana kwenye atafichamia. Bamwa balozi biko banageuka mamende, banageuka mapanya mu manyumba. Wewe unawaza ni panya ziko zinakula chakula, juu chakula iko mule. Banapita humu, bengine wanapita huku, bengine wanaenda kule, bengine wanakuwa wanasalimiana mule mule munyumba, wanasalimiana ba mapanya na ba mamende. Juu ya nini? Muko manguo ya buchafu, masahani inalalaka musinki, trash haitokake munyumba, chini ya kitanda buchafu, unakia kutana mudepo ya kufanya ya kutia chakula mule, njo usiseme mule. Dada, tuwe clean, tukimbize balozi. Bamama tuwe basafi, tusijikokote balozi mu maisha yetu. Ingine pointi ya kujikokotea balozi mu manyumba. Ngoja nikwambie ingine pointi ya kutukokotea mu nyumba. Mungu akubariki sana Patrick Mokelwa. Mungu akubariki kaka yangu. Siku mingi kaka yangu. Nakupenda sana kaka yangu, nakuona utasema, "Dada, unanipenda na unitaki." Nakupenda kaka yangu. Mungu njo anayua, tuachie Mungu tu. Mungu akubariki sana, ninakusalimu kwa jina la Yesu kaka yangu Patrick. Mungu akubariki sana. Unakia kukutana ingine tunajikokoteaka. Ngoja nikwambie kingine kitu tunajikokoteaka sie peke bachawi mu manyumba. Ni kitu kingine, buchafu tu ile ile. Unakia kukutana mu nyumba ya Mkristo, unakia kukutana mama anafagiaka nyumba, anafagia nyumba fasi yote, lakini abatowake mabuibui mu nyumba. Sijui kama mnajua mabuibui. Mabuibui ni hivi vitu vinakuwaka huku yulu huku.
Hautakamata kifagio upitishe nyumba, mabuibui zinayala hivi. Hakuna kitu kenye bachawi wanapendaka sawa mabuibui. Ile mabuibui ni vitu vya kuzimu, ni vitu vya balozi. Njo kwenye balozi banakoka banaikalia pale, njo fasi yabo kabisa, banakuwa banaterire pale. Nyumba mabuibui, mabuibui ni buchawi. Utaona mama na clean nyumba, lakini anashinda kukamata kifagio apitishe pitishe fasi kwenye kuko mabuibui. Nyumba inayala mabuibui hivi, fasi ya machakula mabuibui, fasi ya kutia masahani mule mwenye mtu anateka masahani mu makabati. Imagine mpaka mu makabati ya masahani munakutana munakuwa mabuibui. Imagine buchafu bwa vile, kama haiko bulozi ni nini? Kama haiko bulozi ni nini? Ba mama, tukwe tunatoa mabuibui mu manyumba. Mabuibui ni bulozi. Ile yote ni alama ya kutokuwa msafi, ni alama ya buchawi, ni alama ya bulozi. Kuko bengine balozi habawezi tosha mabuibui mu nyumba yabo juu ile njo fasi yabo. Ukikutana mtu iko na mabuibui mu nyumba hazitowake, ba mingi ni balozi. Na kuko mtu mwingine hazitowake juu anasahabu wala haangali yake. Aye utakosa kontrole nyumba yako. Aye utakosa kusema hapa kuna kwa kabuibui, kamata kifagio mbio tosha. Ukiacha mule balozi batakuya mu nyumba yako, maana banapendaka mabuibui sana. Muulize hata watu wengine batabambia banduku, buibui ni mubaya mu nyumba ya mtu, ni kujitia balozi, ni kujitia balozi. Watoto ya Mungu, tukuwe basafi. Mabuibui munyumba ni bulozi. Mungu awabariki sana. Nini ingine tuko nilisema niko na ine hapa, ninakuwa kuya nakwasa kuya ine. Hii ya mabuibui njo ya tatu ya ingali kwa ile ile tu amri ya munane. Tungali kwa amri ya munane. Tunaenda kwa amri ya munane ya kujitia balozi. Ingine ya munane sasa tunaacha kwanza vile vya uchafu. Ingine amri ya ine sasa kwa hii ya munane tu. Juu nilisema niko na vitu ine vya kusema juu ya hii amri ya munane. Vitu vingine tunajitiaka sie peke bachawi mu maisha yetu ni hii kinywa, hii mulomo. Mulomo sie peke tunajitiaka balozi, sie peke hii kinywa hii. Unakia kukutana batu juu ya kinywa banajitiaka bo peke, banajitia balozi mu maisha. Unakia kukutana Mkristu anaongea 24 heures sur 24 heures, kinywa kinapita, mtu anaongea na